Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Usiku wa jana Jumamosi ya Julai 26 mwaka 2019 bwana, kulikuwa na matukio tofauti hapa jijini Dar es Salaam, ambapo tukio moja ambalo lilikuwa lina hit sana ilikuwa ni tukio la Vanessa Mdee. Ilikuwa ni listening party ya EP yake mpya. Ilikuwa shangwe sana pande zile pale, ilifanyika pale Hyatt Regency Hotel. Ilikuwa bonge moja la shangwe, bonge moja la party. Lakini pia kuachana na party hii hapo, kulikuwa na party nyingine kwa upande wa mziki wa taarab, ambapo bwana, usiku wa jana bendi ya JWTZ Taarabu Mwenge imezinduliwa katika ukumbi wa Club 361 uliopo Mwenge jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mashabiki wengi wa mziki huo. Bendi hiyo bana, ambayo ilikuwa kimya kwa muda wa miaka 20 iliyopita, imekuja na nyimbo mbili ambazo ni Imekubamba na Sikai na Jipu, na walisindikizwa na wanamuziki wa taarab Malkia Khadija Kopa, Prince Amigo na Omary Tego. Kabla ya JWTZ Taarabu kuanza kutoa burudani, Malkia Khadija Kopa aliitwa mbele ya jukwaa ili kutoa baraka kwa bendi hiyo, ambapo alikaa nao mbele kama mwitikiaji wa nyimbo, huku mwanamuziki Shazi ambaye ni mwimbaji wa Mwenge Jazz alikuwa anaimba wimbo wa Staki Ushambenga wa mtoto wa Khadija Kopa ambaye ni marehemu kwa sasa. So hivi ni baadhi ya vipande tu vya jinsi party ilivyokuwa. MCL Digital tumekusogezea kupitia Robi Chacha.
Mwenzangu umesahau dunia Mola, ulitaka niathirike kwenye ulimwengu, mwenzangu umesahau dunia Mola. Ulitaka nidhalilike, mabaya yote.
Siogopi kutangaza msikie. Amini tu kwa Mungu, sijali mno mpaka niwaambie.
Subscribe MCL Digital.